Karibu sana katika kipindi cha Inside the Bible Story kinacholetwa kwako na Dream Walker Family Media. Hapa tunachunguza historia kwa macho ya Biblia na Biblia kwa nuru ya historia. Leo tunakupeleka katika moja ya vipindi vya giza zaidi katika historia ya mwanadamu, kipindi kinachojulikana kama Dark Ages na uhusiano wake wa kushangaza na unabii wa miaka 1260 uliotolewa na Nabii Danieli zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Karne nyingi kabla ya kuanguka kwa dola ya Roma, Mungu alimpa Nabii Danieli maono ya ajabu. Katika Danieli sura ya 7, nabii huyo aliona wanyama wanne wakipanda kutoka baharini, kila mmoja akiwakilisha ufalme mkubwa wa dunia. Mnyama wa nne alikuwa wa kutisha kuliko wote, mwenye nguvu, meno ya chuma na pembe 10. Biblia inamtambulisha mnyama huyu kama Roma ya kipagani, dola iliyotawala dunia kwa mkono wa chuma, ikikandamiza mataifa na hata watu wa Mungu. Lakini Danieli hakuishia hapo. Aliona pembe ndogo ikitokea kati ya zile pembe 10, nguvu mpya ya ajabu isiyokuwa ya kisiasa pekee, bali pia ya kidini. Biblia inasema pembe hii ingejaribu kubadilisha nyakati na sheria, na ingewatesa watakatifu wa Mungu kwa kipindi cha wakati, nyakati na nusu ya wakati. Yaani miaka 1260 ya kiunabii, mwaka 476 baada ya Kristo, kile ambacho Danieli aliona kilianza kutimia. Roma ya kipagani ilianguka. Kaisari wa mwisho, Romulus Augustulus, aliondolewa madarakani. Majengo yakaporomoka, sanamu zikavunjwa, na dola iliyotawala dunia kwa karne nyingi ikafa. Lakini historia haikuacha ombwe. Kuanguka kwa Roma ya kipagani kulifungua mlango wa kuzaliwa kwa Roma ya kidini.
Inside the Bible Story kutoka Dream Walker Family Media, mahali pa hadithi halisi za Biblia zinazoleta maana mpya kwa maisha ya sasa.
Miaka kadhaa kabla ya anguko hilo, Mfalme Constantine alifanya mabadiliko makubwa. Alihalalisha Ukristo, jambo ambalo lilikomesha mateso kwa Wakristo na idadi kubwa ya Wakristo iliongezeka, ijapokuwa wengi kati yao walikuwa hawajaongoka kweli kweli. Mfalme Constantine aliingia katika Ukristo akiwa na lengo la kuunganisha Ukristo na upagani ili kupata idadi kubwa ya watu ambao wangesapoti utawala wake. Pia alienda mbali zaidi, akaunganisha dini na siasa na kuweka Jumapili kuwa siku ya mapumziko ya kidini na kiserikali badala ya ile Sabato ya Jumamosi ya Biblia. Mwaka 321 BK, Constantine alitoa amri ya kuifanya Jumapili kuwa siku ya mapumziko ya kiserikali badala ya Sabato ya Biblia, siku ya saba ambayo Mungu mwenyewe aliitakasa tangu uumbaji. Baadaye, Constantine alihamisha makao makuu ya dola kutoka Roma kwenda Uturuki, Istanbul, ambayo ilijulikana kama Constantinople, akiacha nafasi ya mamlaka ya kidini kukua katika mji juu wa Roma, Italy. Hatua hii haikuwa ya kawaida. Ilikuwa sehemu ya mpango mkubwa wa kihistoria. Mwaka 538 baada ya Kristo, chini ya Kaisari Justinian, mamlaka ya Papa yalithibitishwa rasmi. Kwa msaada wa jeshi la Bizanti, mataifa matatu yaliyokuwa yanapinga mamlaka ya Roma ya kidini, Heruli, Vandals na Ostrogoths, yaliondolewa kabisa, kama vile Danieli alivyoona pembe tatu zikivunjwa. Hapo ndipo unabii wa miaka 1260 ulipoanza rasmi. Kuanzia mwaka 538, dunia iliingia katika giza refu la kiroho. Hiki ndicho kipindi tunachokiita Dark Ages, ambako mamlaka ya kidini chini ya utawala wa wapapa uliamuru Biblia iliondolewa mikononi mwa watu wa kawaida. Neno la Mungu lilifichwa na kuandikwa kwa lugha ya Kilatini ili isiwe rahisi kusomwa na watu wa kawaida, na nakala chache zilihifadhiwa katika ofisi ya siri ya Papa.
Ibada ya kweli ilibadilishwa na mapokeo ya wanadamu yalitangulizwa mbele. Sheria ya Mungu ilipotoshwa kabisa kwa kuondoa sheria ya pili inayohusu ibada ya sanamu na ile inayoelezea Sabato ya siku ya saba, yaani Jumamosi, iliondolewa kabisa. Badala yake, sikukuu mpya zikaingizwa: Krismasi, Easter na sherehe za mwaka mpya, nyingi zikiwa na mizizi ya kipagani, si ya kibiblia. Hapo ndiyo likatimia neno la unabii la Daniel 7 fungi la 25 inayosema, naye ataazimu kubadili majira na sheria. Maisha ya kiroho ya watu yalishuka sana. Elimu ilizimika, ujinga ulitawala, hofu ikawa chombo cha kutawala. Wale waliothubutu kushikilia Biblia, Waldensia, Wycliffe, Martin Luther na wengine wengi, waliteswa, walifungwa, walichomwa moto au waliuawa kwa kisingizio cha uzushi. Damu ya waaminifu ikamwagika, kama vile unabii ulivyosema, itawadhoofisha watakatifu wa aliye juu, lakini hata gizani nuru haikuzima kabisa. Mungu aliendelea kuwa na mashahidi wake. Miaka ikasonga, karne zikapita, na hatimaye mwaka 1798 unabii ulitimia kikamilifu. Wakati wa mapinduzi ya Ufaransa, Jenerali Berthier aliingia Roma kwa amri ya Napoleon. Papa Pius wa sita alikamatwa na kupelekwa uhamishoni Val de Che, ambako alikufa baadaye. Mamlaka ya kisiasa ya Roma ya kidini yakapigwa jeraha kubwa. Miaka 1260 kuanzia 538 hadi 1738 ilikuwa imekamilika kama Biblia ilivyotabiri kwa usahihi wa ajabu.
Inside the Bible Story kutoka Dreamwalker Family Media, mahali pa hadithi halisi za Biblia zinazoleta maana mpya kwa maisha ya sasa. Historia na unabii zikakutana, Biblia ikathibitishwa na Dark Ages ikabaki kuwa kumbukumbu kuwa dunia iliwahi kupitia kipindi kikubwa cha mabadiliko ya kidini na kiutamaduni, jambo ambalo limefanya wengi kubaki katika mapokeo ya wanadamu hadi leo. Wito: tujifunze maandiko ili tuweze kujua nini hasa Mungu anataka katika maisha yetu haya ya sasa. Hili ndiyo simulizi ya Dark Ages na unabii wa miaka 1260. Simulizi ya giza, lakini pia ya ushindi wa ukweli. Asante kwa kuwa nasi katika Inside the Bible Story kutoka Dream Walker Family Media. Ikiwa unapenda kuchunguza Biblia kwa kina, historia kwa ukweli na unabii kwa uelewa wa leo, usisahau kusubscribe, kupenda na kushiriki.